Jina langu ni Winnie Godi.
Name is Winnie Godi. I'm a fashion designer, creative director and founder of Winnie G Fashions, a clothing line based in Juba, South Sudan.
Mimi ni mbunifu wa mitindo ya mavazi, mkurugenzi na mwasisi wa Winnie G Fashion. Ni duka la nguo lililoko Juba, Sudan Kusini.
Kwa mara nyingine, nchi ya Winnie ilitumbukia kwenye vita mnamo mwaka wa 2013 na hadi wa leo mazingira ya kazi hayajakuwa mazuri.
It's now coming to close a month. I've not had power in the shop.
Kwa takriban mwezi mmoja sijakuwa na umeme kwenye duka hili.
And South Sudan also being a country that doesn't manufacture, we literally import everything from neighboring countries, and this affects us so much.
Na kwa kuwa Sudan Kusini ni nchi isiyotengeneza vitu vingi, tunaagiza kila kitu kutoka nchi jirani. Hili linatuathiri sana.
It makes it very difficult for us to do business.
Inatuweka katika hali ngumu kufanya biashara.
Licha ya changamoto, amepiga hatua katika nyanja ya ubunifu wa mavazi. Winnie anaweza kufanya kazi popote, lakini anaipenda nchi yake na anataka kuchangia katika maendeleo ya Sudan Kusini.
If all of us start running away from the country, who will be there to build the country?
Ikiwa kila mmoja wetu ataanza kuikimbia nchi, ni nani atabaki kuijenga?
So for me, I don't really want to work in another country. I want to stay here and see the fashion industry grow and see my dreams coming through.
Ndo sababu sitaki kabisa kufanya kazi katika nchi nyingine. Ninataka kuwa hapa, nione sekta ya ubunifu ikikua na nitimize ndoto zangu.
And also I plan to start up a training center for those who are disadvantaged.
Nina mpango wa kuanzisha taasisi ya mafunzo kwa wale wasiojiweza. Ningependa kuwawezesha.
I'd like to empower them.